Kutoshirikishwa kwa sekta kunapelekea usimamizi kuwa dhaifu. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sasa mnapoingia mikataba, kwa mfano mnaingia mkataba unaohusu masuala ya afya, ule mkataba uingiwe na Wizara ya Afya. Hazina iwe kazi yake kutafuta fedha, ikishapata fedha sekta husika ndo inaingia mkataba. Hili lazima liwekwe sawa. Kuna tabia ya hazina kutaka kuingia mikataba yote.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ametoa ufafanuzi huo Ikulu jijini Zanzibar katika mkutano uliojadili utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa kwa mawaziri na makatibu wakuu wakati alipowaapisha. Rais Dr. Mwinyi akagusia changamoto ya upungufu wa wataalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA.
IT ni taaluma maalum. Wanaotakiwa kufanya interview wawe wenyewe watu wa IT, kwa sababu wanajua ni maeneo gani ambayo yana uhaba. Wao ndo watajua nani anaweza nani hawezi.
Akizungumzia mashirika ya serikali, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa mashirika yote ya serikali yanapatiwa ruzuku na mishahara kwa ajili ya wafanyakazi wake, huku mengine yakiwa hayana faida.
Tunatakiwa tupate dividends kutoka kwenye mashirika ya serikali. Badala yake hakuna dividends, sisi tunatoa kuwapa wao ruzuku, mishahara pamoja na hata uendeshaji. Hatuwezi kuendelea namna hii. Serikali ambayo ina vipaumbele vingi vya kujenga, kutekeleza ilani ya uchaguzi, tumegeuka sasa tunasapoti mashirika ambayo hayana faida. Hili lazima lirekebishwe.
Mapema, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Jamal Kassim Ali amesema katika utekelezaji wa maagizo ya Rais, wizara hiyo imefanikiwa kukamilisha kwa asilimia 90 ya mfumo wa ufuatiliaji na ukusanyaji wa kodi kwa wakati.
Kasi ambao mfumo huu kama nilivyoeleza awali, ifikapo mwezi wa 4 tutakuwa na soft launch kwa ajili ya hiyo Zan Malipo, ambao tutakuwa na mfumo sasa wa kukusanya maduli haya kupitia mfumo wa kielektroniki.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Juma Malik Akil amesema umefika wakati kwa wizara hiyo kutuma mapendekezo serikalini kuhusiana na mashirika ya serikali.
Ili tujue why tuendelee kuwa na shirika hili kama serikali, na kama not nini tufanye, kwa sababu zishapita attempt nyingi huko nje, tufanye nini, tubinafsishe, tufanye kitu gani tufanye, lakini hatuja kama na tangible outcome ya kuishauri serikali.